Leo hii siku ya Valentine.
Yes.
Mpenzi wako wewe ni zawadi gani umemwandalia?
Mimi naweza nikacheka tu kwa sababu mimi sina mpenzi.
Mwanangu, jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kondom duniani. Leo ni siku ya Valentine. Sasa nimepita hapa kati Kibirizi nikutana na wanangu bodaboda. Nataka niwagawie upendo huu kwa kuwagawia kondom, lakini nataka tupige nao story kidogo. So cha kufanya, karibu wasikie. Wa vipi wazee?
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Nyama sana.
Wow, unaitwa nani? Shika mic mwanangu.
Naitwa Zuberi Zakaria Zuberi au ukipenda unaweza kuniita Kadumdum.
Kazi ipo.
Mwanangu, leo mimi nina kondom. Jana ilikuwa ni mahali.
Kazi ipo.
Yes.
Nataka unitajie magonjwa matatu ambayo yanazuilika kwa matumizi sahihi ya kondom au kwa matumizi sahihi ya kuvaa kondom.
Ndio.
Sawa mwanangu?
Sawa sawa.
Eh? La kwanza,
Yaani ukitumia vizuri kondom unaweza ukazuia magonjwa zaidi ya matatu. Si ndio? Lakini nakutajia matatu. La kwanza unaweza kuzuia kupata kwa gono, kaswende, pia na HIV, si ndio? Basi kuna magonjwa ziada unaweza ukaongeza UTI nini na vingine vingine, si unajua? Ila tu umezitumia vizuri, labda kipindi ifungua hujafungua vibaya nini, si unaelewa? Mafuta yakaja haribika, vitu kama hivyo.
Sasa leo hii siku ya Valentine, Mpenzi wako wewe ni zawadi gani umemwandalia?
Yes. Mimi naweza nikacheka tu kwa sababu mimi sina mpenzi. Ndio, lakini Valentine wangu day wa leo mimi naweza kama mamangu tu.
Mama.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Fresh kabisa.
Fresh.
Uhakika?
Uhakika.
Mwanangu, leo kuna kondomu hapa nagawa za bure, sawa? Hivi wewe mpenzi wako unamlindaje na magonjwa ya zinaa?
Magonjwa ya zinaa nalinda kwa mambo mbalimbali, ikiwemo na kondom, kama hivyo.
Joto una kondom kiasi gani ambazo umezihifadhi?
Nilizokuwa nazo zote zimeshaisha.
Umetumia kwa mpenzi mmoja au una ile kama draft yani?
Ipo mmoja tu.
Kabisa.
Kabisa.
Utanii?
Utanii.
Basi mimi naugawia mwanangu leo. Nakupa tatu hapa.
I don't. I wonder.
Mko wengi, mko wengi, mko wengi.
Leo kazi ipo. Kazi ipo.